Of course unaweza kaniita Baba Salma, au sio bana? Na hizi ngoma zote kwa ajili tu ya kujifurahisha, lazima tufurahi. Unajua bwana, dunia sasa hivi kupata mtoto wa kike kama unavyoona rais wetu ni mwanamke, au sio bana? Bosi wangu mimi hapa ni mwanamke, au vipi? Kwa hiyo what if mtoto wangu akiwa bosi pale, binti yangu yani akawa ndo bosi na yeye anaweza akamiliki akawaongoza watu, hiyo ni baraka, au sio bana? So you call me Baba Salma na nafurahi kuwa baba, au vipi? Biography imebadilika, Kabenda amepata mtoto juzi kati, si ndio bana?
Yeah.
Yeah, lakini na mimi pia nimeingia kwenye chama la bwana Robert Ngonyani, au sio bana? Kuna namna jamani, ukinikopa sikurudishii, maana Pampers nini. Ni hatari sana.
Hatari sana.
Mbona hata unipongezi?
Ah, sisha kupa hongera off mic.
Kwani wewe off mic? Mi bwana wako nilisema on air.
Awasi gani sema on air na mimi. Bwana Msiri, hongera bwana. Umeongeza mwanamke duniani.
Au sio bwana?
Yeah.
Yeah, na imani atakuwa kwenye misingi imara kwa sababu baba zake wakubwa ndo kama hawa.
Of course.
Ni noma sana.
Of course inabidi asiwe mbali nasi.
Noma sana. Haina noma.
Yeah.
Bwana, sasa hivi tunaenda kwenye Wana Tuongee. Kabenda, way back bwana, watu wamekuulizia sana. Somo letu limeishia wapi na nini nani? Kaambia relax, relax kwanza.
Watu wanakula shule bwana.
Watu wanakula shule kwanza. Karibu Mr. Kabenda, kwa saizi ni saa 11 na dakika 9. Kwanza kabla yote acha nikatoe hela bwana. Kabenda, niambie brother.
Yep. Mimi nikiwa vizuri na mshukuru Mungu, nilikuwa nimesafiri wiki mbili na nimerudi.
Okay.
Yeah.
Hongera bwana, tumeona harakati zinaenda au vipi?
Yep.
Mialiko imekuwa ni mikubwa mingi na unaendelea kuwahudumia wana wa Mungu.
Yeah.
Nafurahi.
Nashukuru.
Tumekuja na lipi?
Tunaanza mfululizo wa somo nyeti sana.
Somo jipya.
Tumeenda na somo la biashara almost na kujitambua kwa mbali almost miezi mitatu hivi minne.
Miezi mitatu minne.
Kwa hiyo tunaanza somo lingine linaitwa usimamizi wa fedha,
Hapo sasa.
namna ya kusimamia hela au wazungu wanasema financial management. Na somo hili tukienda vizuri tutalimaliza baada ya miezi minne pia, Jumapili 12.
Asante. Jumapili 12 bila kukatishwa, bila kufanyaje, bila emergency.
Nataka bila kukatishwa, bila fitna.
Yani hata nikiwa wapi kwenye jamani, tutaifanya on air huko huko.
Emergency zikitokea tutasogeza, lakini lazima zitimie 12.
Asante.
Na Msiri, tumekuwa tukijifunza mfululizo wa mambo ya biashara na ujasiriamali. Kwa kweli ni washukuru wadau wamekuwa pamoja na sisi kujifunza, na katikati humo tulikuwa tunachomekea kwa mbali kuhusu usimamizi pia wa fedha, uwekezaji, lakini hili ni somo sasa maalum, na lengo la hili somo kwanza ni kuelewa maana ya usimamizi wa fedha binafsi, kwa sababu hapa tunazungumzia personal finance, tunazungumzia fedha binafsi.
Binafsi.
Kwa hiyo tutajikita katika kuelezea maana ya usimamizi wa fedha binafsi, namna gani mtu anaweza akasimamia fedha zake na maana yake ni nini, lakini pia kutambua umuhimu wa kupanga na kutumia fedha kwa hekima na busara.
Twende sawa.
Lazima tujifunze umuhimu wa kupanga na kutumia fedha kwa busara na hekima.
Na kutumia fedha.
Na jambo lingine, lengo la kipindi hiki na mafunzo haya juu ya usimamizi wa fedha ni kuchochea ari ya mabadiliko ya tabia juu ya fedha. Hizo ndizo objectives au malengo ya kujifunza kuhusu usimamizi wa nini?
Wa fedha.
Wa fedha. Na bahati mbaya mashuleni hatufundishwi mambo haya.
Ndio.
Hata ungesoma mpaka digrii ngapi za uchumi, hutafundishwa mambo haya. Utakachofundishwa tu ni mambo ya sijui cash balance, sijui cash in, cash out, cash flow. Utafundishwa trial balance, utafundishwa mabalance sheet. Lakini ukizipata hela ile ni juhudi binafsi baada ya kupata maarifa hayo ya jumla ya mambo ya finance, mambo ya fedha. Lakini hii ni elimu ambayo inalenga kila mtu ambaye ana kipato aweze kujua ni namna gani ya kutumia fedha. Kwa sababu usipojua jinsi ya kutumia fedha au kuzisimamia, utaishi kwa majanga kila kunapokucha. Kwa hiyo usimamizi wa fedha ni somo muhimu na ninalifundisha Msiri na Wana, lakini ukweli ni kwamba mafunzo ya namna hii yanalipiwa hela nyingi. Lakini kwa sababu tuko hapa, tuko na wana na tunasaidia jamii, tuko tayari kupigwa mawe na kuambiwa tunafundisha vitu ambavyo havituhusu, lakini tunaangalia yule mmoja tu ambaye anafaidika kwa kile tunachokifanya.
Nawasaidia wana. Sure. Sure.
Kwenye mfululizo wa somo la biashara nimepata shuhuda nyingi Msiri. Nimefanya consultation ya watu wengi sana ambao wanakwama, na kila siku zile video zilizo YouTube ya Msiri na Wana zinaendelea kuwafundisha watu, na Instagram inaendelea kuwafundisha watu.
Yeah, sure.
Clip bado zinazunguka zinanirudia. Wengine wanasema hii umedanganya, ngambia hamna shida.
Tutaona muda. Muda ndio utasema.
Hakuna shida. Yaani ukishaona jambo limezungumzwa afu unaona limekuchanganya, jua sio la kwako.
Yeah, sure.
Sio la kwako, kwa sababu kila tunachokiongea hapa kina maana yake. Kwa hiyo tutazungumzia usimamizi wa fedha. Kwanza tunaposema usimamizi wa fedha maana yake nini? Usimamizi wa fedha ni mchakato. Nini?
Mchakato.
Mchakato wa kutambua mapato yako yote yanatoka wapi. Ni mchakato wa kutambua mapato yako yanatoka wapi.
Wapi?
Mtu mmoja anaweza akasema, sasa swala la mapato mimi sinajua tu. Kuna mapato rasmi na ambayo sio rasmi.
Rasmi.
Kwa lazima ujue mapato yanatoka wapi. Huo ni sehemu ya usimamizi wa fedha, una involve au unajumuisha swala la kujua mapato yako yanatoka wapi, chanzo chake, na lazima yawe mapato halali. Huko mbele tuta discuss kwa undani zaidi. Lakini jambo la pili, lazima ufahamu jinsi ya kupanga matumizi kabla ya pesa kuingia. Tunaposema financial management ni kupanga au ni mchakato wa kujua mapato yako yote yanatoka wapi. La pili ni kupanga matumizi yako kabla ya pesa kuingia. Baada ya kupanga kwamba pesa zangu zinatoka huku, huku na huku, jambo la pili inabidi upange kabla ya pesa haijaja, upange jinsi pesa utakavyoitumia. Namba tatu, lazima upange jinsi ya kutunza fedha, savings. Na jambo la nne, lazima upange kuwekeza. Kwa hiyo financial management au usimamizi wa fedha ni mambo makubwa mangapi? Manne: mapato, matumizi, kutunza fedha, akiba na uwekezaji. Lakini nimeyafafanua kwa undani kwamba lazima upange, iwe ni kwa makusudi, pesa yako inatoka wapi, sio unapatapata tu,
Unajua tu hela inaingia na kula bata unafanyaje hela yako inatoka.
unajua tu inaingiaga tu, unakula baada. Panga kabisa, andika, mimi vyanzo vya mapato vyangu ni vitano, ni viwili, ni kimoja.
Hapo ndo utakuja kuona waongo na wakule wako wapi.
Ehe.
Huwa na range kaanza juzi tu hii range jamani, hela katoa wapi? Oh, watu tunamfuatia maisha.
Katoa wapi? Unanielewa?
Tutakufuatilia vipi sisi hatujui hela unaitoa wapi?
Unapanga matumizi yako kabla ya nini? Ya pesa kufanyaje Msiri?
Kuingia.
Kuingia. Sio unakula tu. Unakula tu kwa sababu hela unajua zimekuja, wewe unakula tu bila kuandika unazilaje. Lakini lazima upange akiba. Tunasema hivi Msiri, kwenye mambo ya usimamizi wa fedha, pesa ambayo umeipata iliyo halali yako ni ile uliyoitunza na kuwekeza peke yake. Zingine zote sio za kwako, kwa sababu zikiingia zinaenda kwa watu wengine ambao tunaita matumizi. Kwa hiyo hela ikiingia, cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kukata hela yako ya kutunza kwanza. Baada ya hapo iliyobaki ndio unafanyia matumizi.
Matumizi.
Ukifanya matumizi baada ya ukiweka fedha ukasema nataka niwe natunza hela baada ya matumizi, hakuna utakayoweka hata shilingi 100.
Na hapa ndipo ambapo watu wanasema, kuna kipindi nisema jamani tujifunze kusave fedha. Wanasema una save wapi? Kipato je kidogo, hela haitoshi. Kwa sababu hela haitoshi, tunza sehemu ya pesa kabla ya kutumia, ili kwa sababu haitoshi utumie iliyobaki, na haitoshi endelee kutokutosha, lakini tayari umeshatunza hata kama ni buku. Kwa sababu buku ya leo baada ya miezi 6, kila siku buku ni hela fulani ambayo hiyo miezi ikifika hutakuwa nayo kwa pamoja. Kwa hiyo akiba inatunzwa kabla ya matumizi. Akiba haitunzwi baada ya matumizi. Na ndio maana watu wengi wanashindwa kutunza fedha, kwa sababu wao wanakimbilia kutunza baada ya kubaki. Unaweza ukafanya hivyo kwenye biashara unapotaka kuwekeza, kwamba biashara yako umeshatoa kodi, umebaki na faida, gawio limetoka, hela iliyobaki kwako ulioipata unaweza ukaenda ukaitunza. Lakini kipato ambacho ni cha mtu binafsi, aidha kutoka kwenye mshahara, kwenye vibarua, kwenye kazi za hapa na hapa, miradi, hela ikiingia unafyeka. Kuna mtaalamu mmoja anaitwa Elizabeth Warren, wakufunzi wa financial management wanafahamu. Alidevelop formula ya 50-30-20, akimaanisha 50% matumizi ya lazima, 30% matumizi ambayo sio ya lazima wants, na 20% utunze. Sasa huko mbele tutafundishana savings maana yake nini na investment maana yake nini, kutunza akiba na kuwekeza tofauti yake nini. Sasa kuna dalili ambazo kama ulikuwa hujui kwamba una financial management behavior, kwamba una tabia ya kutunza fedha, dalili zifuatazo zitaonyesha ya kwamba wewe sio manager mzuri wa matumizi ya fedha zako. Wewe sio msimamizi mzuri wa fedha zako. Dalili ya kwanza ya kuonyesha ya kwamba wewe hujui kusimamia fedha zako vizuri ni kukopa kila mara. Wewe unaishi kwa mikopo. Hii ni dalili namba moja ya kuonyesha ya kwamba haufanyi usimamizi wa fedha. Unaweza ukakimbilia kwenye jibu la haraka haraka, haitoshaji bwana. Lakini kuna manunuzi yanaitwa psychology purchases, manunuzi ya kihisia. Kwa watu wengi ni mengi, na ndio wanawaharibia, wanakuja kulalamika kwamba pesa haifanyeje, haitoshi, kwa sababu hupangi. Kama nilivyosema mwanzo, usimamizi wa fedha lazima upange hela zinatoka wapi na upange matumizi kabla hazijaja, ili zikija uzitumie kulingana na ulivyopanga.
Sure.
Pesa ikija kabla hujapanga, kuna matumizi mengine yanazuka ya ghafla na misaada isiyopangwa. Mtu anaitisha hela, naomba, unampa 5,000, baada ya muda unajikuta umetoa 100,000 bila kujua. Lakini ukipanga kwamba hii ni hela kwa ajili ya msaada, hii mimi sina hela, kwa hiyo hela yangu inaenda huku, ikija inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo dalili moja yapo ya kwamba wewe sio msimamizi mzuri wa fedha zako ni kuishi kwa kukopa kila mara. Na hii inatupata sisi ambao tuna ajira. Sisi ambao bwana tumeajiriwa, haya mambo yanatukumba. Tunakula mishahara ya miezi mitatu ijayo kabla miezi hiyo mitatu hatujafika huko. Hii ni Julai, unakula mshahara mwezi wa 8, wa 9 na wa 10 kwa matumizi ya mbele. Na walio wengi wanatumia fedha sio kwa mahitaji ya lazima, lakini kwa mahitaji ya kihisia au kwa kusukumwa na jamaa na ndugu na marafiki. Hayo tutajadili vizuri huko mbele. Kwa hiyo dalili moja hapo ya kwanza ya kuonyesha ya kwamba wewe bwana sio msimamizi mzuri wa fedha ni kuishi kwa kukopa kila siku. Kama una maisha ya namna hii, inabidi uanze kujifanyia nini? Tathmini. Evaluate yourself. Kaa chini, fanya hesabu. Kipato chako ni shilingi ngapi? Matumizi yako kabla hela haijaja yatakuwaje? Ili uanze kupunguza, kwa sababu hela zitaisha kabla hazijaja kwenye karatasi. Ili uanze kusema unajua ukiwa umeandika msiri, unaweza ukawa na akili yako inafanya kazi vizuri kama hela hazipo, ili unajua zinakuja, na ukaandika ukawa unasema nakata hii hamna. Na una muda mzuri wa kutafakari kwamba ili nikilitoa, lakini zikija hujaandika.
Zikiingia tu cha cha, akili nakwambia mwanangu kanunue kuku.
Mbuzi jamani, wewe mbuzi kwa ratiba ilikuwepo.
Ukisikia harufu ya mahindi unapitia.
Upo.
Na ukifika nyumbani ushakula mahindi, umekula sijui umekula epo, umekula sijui korosho, nani bukubuku 500, buku mbili, unajikuta unafika nyumbani umekula 15,000.
Sibidi kwanza, sibidi kwa Kabenda sasa hivi nende kwa Kabenda. Ule. Mtu akuomba jela unaomba buku mbili.
Kwa sababu haujapanga matumizi ya pesa yako yatakuwaje. Kwa hiyo dalili mojawapo ya kuonyesha ya kwamba wewe sio msimamizi mzuri wa fedha zako ni kukopa kila mara, lakini pia kuishi bila mpango wa bajeti ni dalili ya kwamba wewe sio msimamizi mzuri wa fedha. Unaishi bila nini? Mpango wa bajeti. Bajeti ni nini? Bajeti inakuaga na mapato yatakavyokuja na matumizi yatakavyotumika. Una budget. Budget maana yake hautu budget baada ya hela kuingia. Tuna budget kabla hela hazijaingia.
Ndio.
Mimi siwezi kufanya matumizi sijajua kipato ni shilingi ngapi na mwezi huu matumizi yangu ni kiasi gani. Huwa naorodhesha. Mimi natumia application by the way. Naorodhesha mapato yangu yote, naorodhesha matumizi yangu yote. Alafu inaangalia nikitumia hivi nitabaki na shilingi ngapi. Nikiona ninatumia sana, naangalia vitu ambavyo sio vya lazima, nafyeka. Hiki hapana, hiki situmii saa hizi. Na najua kabisa ya matumizi nitafika mwezi mwingine ambao unatakiwa niwe nimepata fedha nyingine au katikati ya wiki, mambo kama hayo. Kwa hiyo kuishi bila mpango wa bajeti ni dalili kubwa inayoonyesha kwamba wewe sio mtu mzuri katika usimamizi wa fedha zako. Yaani kama huna bajeti kwamba mwezi huu naingiza hivi, natumia shilingi ngapi.
Natumia shilingi ngapi?
Mwingine anaweza kusema wewe unaongea tu kwa sababu unajua hela zinakotoka. Watu sisi tukiamka hatujui. Yaani unakutana nayo tu. Lakini kama hujui hela inakotoka lakini matumizi unayajua,
Ndio. Kwamba leo nikipata 50,000 au nikipata 10,000 jamani, naitumiaje?
unatumiaje? Kwa sababu wewe ukiamka kama unaenda kutafuta hata kama hujui, lakini si una matumizi ambayo yamekusababisha ukatafute.
Yeah, sure.
Yaandike sasa ili hiyo pesa itakapokuja kuta nini? Bajeti ya nini?
Yeah.
Kama hujui hela inatoka wapi, weka bajeti ya matumizi. Kama unajua hela inatoka wapi, weka bajeti ya mapato na matumizi.
Matumizi.
Weka bajeti. Hii inawasisitiza. Ukifanya hii tabia utashangaa unaanza kuishi kwa adabu.
Yeah, sure.
Utaanza kuwa na utulivu katika matumizi ya fedha. Tofauti na hapo utakuwa unaishi kama vile yani kama vile kuna mtu anakukimbiza kwa sababu hujui hata hela yako itakayokuja utaitumia kwenye kitu gani. Dalili nyingine ya kutokusimamia fedha vizuri ni kutokuwa na akiba wala malengo ya fedha hiyo. Unajua maana kutokuwa na akiba na malengo? Yaani wewe hela zikija
Yaani wewe unaishi ponda mali kufa kwaje?
chaja leo kufa kwaja, anakuambia brother, tunatafuta hela za nini?
Kweli.
Lakini mtu huyu huyu ndo analalamika maisha ni nini?
Magumu.
Magumu. Asilimia kubwa ya watu wanaolalamika maisha ni magumu ni kwa sababu hawana tabia ya kutengeneza bajeti na malengo katika fedha wanazozitafuta. Wewe unatafuta hela tu, lakini hujawahi kupanga kwamba baada ya miaka miwili, baada ya mwaka mmoja, baada ya miezi 6 nataka nifanye 1 2 3. Gharama yake ni milioni 2. Sasa nafanyaje? Kwa hiyo unatafuta fedha kuelekea kwenye mpango wako. Sio utafute fedha baadaye ndio upange. Havipangiki. Na hata hutapata nguvu kubwa ya kutafuta hiyo fedha yenyewe, kwa sababu unatafuta dhidi ya bajeti gani, dhidi ya malengo gani. Kwa kutokuwa na akiba wala malengo ya fedha ni dalili ya kuonyesha ya kwamba wewe sio msimamizi mzuri wa fedha. Narudia kusema kama ndio unajiunga na sisi, usimamizi wa fedha una mambo makubwa mangapi?
Manne,
Manne. Jambo la kwanza msisi tunasema ni nini? Mapato.
mapato, matumizi, akiba, kuwekeza.
Jambo la pili, jambo la tatu, akiba. Jambo la nne, kuwekeza. Kwa lazima uweke mikakati ya mambo haya makubwa manne.
Manne.
Ukishaweka mikakati ya mambo makubwa manne, wewe umejiingia kwenye chama cha watu wanaojifunza jinsi ya kusimamia fedha, kujua mapato yangu yanatoka wapi, kupanga matumizi kabla ya pesa hazijaja, ili ujue zikija unazitumiaje. Hii ni very critical, very very important. Ni muhimu sana, ni muhimu sana kupanga matumizi kabla hela haijaja. Hata kama hujui utatoa wapi, si unaishi?
Panga, weka malengo hata kama huna mia. Yale malengo ukiyasoma huwa kuna kitu yanakuingizia ndani. Kuna kitu, kuna tabia fulani hivi, kuna adabu fulani hivi malengo yanakuwekea. Kiasi kwamba ukipata hela, kwa sababu ulipanga ukiwa na akili timamu, kuna kazi, kuna kitu kwenye maisha yetu, kwenye maisha ya mwanadamu. Kuna siku niwahi kufundisha mwanadamu alivyo.
Ndio.
Kuna kitu kinaitwa utashi au dhamira, niseme dhamira. Yes. Dhamira ni shahidi wa kweli asiye na upendeleo kwenye maisha ya mwanadamu.
Ndio.
Dhamira kazi yake ni kukukumbusha mipango uliyoipanga, iwe ni mibaya au mizuri. Dhamira haina upande. Unapokuwa umepanga kwamba pesa yangu nitaitumia hivi, dhamira huwa inaandika. Ukipata hela ukataka kubadilisha, dhamira inakwambia oya, wewe si ulipanga utatumia hivi.
Sasa mimi kitu kimoja ambacho nimeweza kufanikisha kipindi chetu kuwa tuna roll pamoja, niliweza kung'amua kitu fulani kwamba unapopiga goti kumwomba Mungu, unajua haya maombi yetu haya ya Mungu aga anatujibu, afu baadaye tunaona kama kakosea, yani kakosea.
Yeah. Hajajibu. Okay.
Kwa mfano mtu anaanza kuomba kupiga goti, Bwana Mungu niondolee watu wabaya. Umesema watu ila hujamention ni nani.
Wabaya.
Umesema watu. Kwa katika wale watu
Sasa watu wabaya wengine wanataka wakupeleke sehemu nzuri. Sio kila mtu mbaya ni mbaya.
subiria sasa. The point kwamba katika wale watu anatoka mama yako. Naye si mtu. Sasa, yaani mama yako anafanya hivi? Sikubali. Si umeomba kwamba Mungu akutolee watu wabaya. Kwa hiyo yani wewe una watu wako kichwani. Si ndio maana yake?
Aha.
Kwamba yani yale maombi, kwa mfano pia katika hiyo hiyo elimu ya fedha, kuna mtu alisema fedha na yenyewe ina roho. Umeona? Hiyo ni maana yake aliyozungumza. Lakini mimi niweza kumngamua kwamba hata mimi naweza nikaja hapa nikamwambia bro, naomba shilingi 10,000 nikalewe. Lakini ile hela mfukoni matumizi yake sio ya kulewea. Lakini nikija na matumizi the same na yale ambayo wewe ulikuwa nayo, mfano kama ni ya kutoa msaada, kama ni ya kula, kwambia bro nataka hela nikale, una 5,000 unaweza ukatoa ukanipa. Lakini hiyo 5,000 ulikuwa nayo unaweza nikamwambia brother naomba nauli, afu akasema sina hela.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Kwamba hiyo hela yenyewe nakwambia hapana.
Ushapanga.
Na pale pale wewe unapokuja kuomba kwamba naomba hela nikale, na kweli nikawa nimeotea matumizi yako ukanipa, nikaenda kuifanyia kitu kingine, ile hela yani inaondoka fast yani.
Hapo ndipo tunakuja kwenye swala la nini? Malengo. Pesa ukishapanga kwamba itatumika hivi, usipopanga utatumia vyovyote, ila ukipanga dhamira itakukumbusha.
Yeah.
Na ndio maana mtu yeyote akipanga kwenda kufanya uovu, asipoenda, dhamira yenyewe itaendelea kumkumbusha tu, wewe mwanangu nilipanga hivi.
Itakukumbusha. Yeah.
Kwa hiyo ni vizuri kujitengenezea tabia ya kupanga malengo ya matumizi ya fedha hata kama hazipo, kuna faida yake.
Sure.
Kwa hiyo tuangalie sasa madhara ya kutokuwa na nidhamu ya fedha. Nini matokeo yake ukishindwa kupanga bajeti, kuweka malengo ya matumizi ya fedha, kuweka mipango ya akiba na uwekezaji? Cha kwanza utakachokumbana nacho ni msongo wa mawazo ya kila mara. Msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo, ukikosa hela, kuna hali fulani hivi na kuingia ya upweke na kutokuwa na nguvu na mamlaka ya kukabili mambo yanayokusonga. Kwa sababu fedha kama ulivyosema ni roho. Fedha kwa sababu ina nguvu ya kukuletea vitu ni roho. Sasa fedha unapokuwa umeikosa, alafu bahati mbaya maisha yako wewe yanategemea hela tu, hauna tumaini lingine kwa wale ambao ni wa imani, fedha zitakuletea msongo wa mawazo hatari. Na hata kama ni mtu wa imani, kwa sababu kama huna hela kuna huduma hutazipata ambazo hata ungeomba kwa Mungu, Mungu hana cha kukusaidia. Huwezi ukawa unakosa kodi ya nyumba kila mwezi, kila mwezi unasumbuliwa na mwenye nyumba, alafu unamwambia Mungu akupe kodi.
Yaani ukae tu hivi kama vile ndani
Unakaa yani wewe kazi yako ni kuomba Mungu akuletee kodi.
na utapata
Utapata msongo wa mawazo wa hatari
ukisubiria hiyo kodi.
ukisubiri hiyo kodi. Kwa hiyo Kwa mfano, kuna watu ambao wamepanga na wameajiriwa na wana mshahara mzuri, lakini siku ya kulipa kodi, akiwa anaingia kwenye nyumba analipa miezi 6 safi, anaingia. Alafu baada ya miezi 6 anadaiwa kodi nyingine, hana. Lakini miezi 6 yote alikuwa analipwa mshahara, anakula, anasema hii ndogo tu hii, ile mwezi wa mwisho ule nitakata, nitalipa. Anafika ule mwezi wa mwisho unakuja na mambo mengi. Anasema atamwambia mwenye nyumba atanivumilia, mshahara mwingine sitakuja. Mwenye nyumba mkali. Wakati wewe unaingia kwenye nyumba, kodi inalipwa kila mwezi, unatakiwa kila mwezi ulipe kodi hata kama ushalipa miezi 6. Maana yake nini? Mpango. Kila mwezi unatakiwa ukate hela ya kodi utunze.
Kuna mtu alinipa story moja vijuzi, nilikuwa Mombasa.
Yeah.
Akaniambia alikuwa na mdogo wake amemtafutia kazi. Baada ya kumtafutia kazi alikuwa analipwa mshahara, akampangia nyumba, akamlipia kodi miezi 6, akampa na godoro na nini na kila kitu. Lakini anakuambia miezi 6 ni kodi inakaribia kuisha, anamwambia hana chochote. Yaani anafukuzwa kodi, brother nisaidie. Yaani na alikuwa analipwa mshahara. Sasa akaniuliza, Msiri nimfanyaje huyu mtu?
You see? Ni kwa sababu ya kukosa nidhamu ya usimamizi wa fedha. Kwa sababu ukiwa na nidhamu ya usimamizi wa fedha, hela ikiingia unajua hii kwenye mshahara wangu hii ni kodi, inakatwa, unaweka sehemu za uwekezaji ambao ndio tunaita savings, kwa sababu kuna sehemu unatunza huku inaongezeka fedha, kwa sababu kuweka akiba ni unachukua hela unaweka pembeni alafu haizai. Lakini au ukishachukua hela ukaweka kwenye akiba alafu panazaa, huo ni uwekezaji. Lakini wakati huo huo ni nini? Ni savings. Hilo tutaeleza huko mbele. Kwa hiyo ukikosa nidhamu ya kifedha, cha kwanza unaambulia msongo wa nini? Wa mawazo. Cha pili, fedha zikikosekana kwa sababu ya kutokuwa na usimamizi mzuri, inaleta migogoro ya kifamilia. Hili ni somo ambalo huwa ninalifundisha kwenye taasisi mbalimbali kwa wale ambao wanafanya kazi, halafu kuna migongano ndani ya nyumba. Kuna watu kwenye familia wakikosa hela ni migogoro, wakiwa na hela nyingi migogoro.
Ni migogoro.
Vyote hivi ni kwa sababu ya poor financial management. Kutokuwa na usimamizi bora wa fedha kunaleta migogoro ya kifamilia. Unakuta mwingine wameoana, mwingine ana tabia ya kutumia sana hela, mwingine anatunza sana, na hii inasababishwa na malezi, vile ulivyolelewa wewe Msiri. Labda umekulia kwenye mafamilia ambayo yani hela ni ngumu, kwa hiyo wanabana sana. Kwa hiyo unajikuta ukikua unakuwa economizer, yani una economize kila kitu, hela ikiingia unabana yani mpaka itoke. Alafu mwenzio ametoka kwenye familia ambao ni spender, wao wanatumia hela, wanakuambia hela tunazo, kwa nini tusitumie? Sasa mkioana hivi viumbe viwili, kama hamna usimamizi wa fedha mtamalizana. Kuna research moja alifanya jamaa mmoja wa Marekani, mwanasheria, alikuwa yeye ni mwanasheria wa migogoro ya familia. Alifanya research akagundua ya kwamba mambo makubwa matatu yanasababisha ndoa kuharibika. Ya kwanza, mawasiliano mabovu kwenye familia. La pili, usaliti wa kimahusiano. La tatu, akafanya utafiti ikawa ni migogoro ya fedha. Kati ya mambo haya, lililokuwa linaongoza kwa ndoa kufa, talaka, ilikuwa mfarakano wa matumizi ya fedha. Halafu mazungumzo, miscommunication, kutokujua jinsi ya kuzungumza na mwenzio.
Yaani
Halafu la mwisho ndio ilikuwa usaliti. Kwa hiyo fedha, msipojifunza jinsi ya kusimamia fedha,
kwa sio kila unapoachana kwenye ndoa ni usaliti tu.
hamna. Wengi wana, hiyo ilikuwa ni research ya jamaa, lakini haikuwa ya Tanzania, hiyo ilikuwa Marekani.
Hata Tanzania inaweza ika apply
Lakini hata Tanzania hiyo inaweza ku-apply. Watu wakishindwana kwenye fedha, unaambiwa hivi, madhara ya kushindwana kwenye mali ni makubwa kuliko ya usaliti. Na ni rahisi kumsahau mtu aliyekusaliti kimapenzi kuliko aliyekusaliti kwenye hela.
kwenye hela. Aliniacha kwa sababu sina hela.
Hela, yani kama mlitafuta wote, hauko tayari kukuacha mpaka umpe hela zake.
Mpe chake.
Mpe chake. Kwa hiyo ni vizuri kujifunza namna ya kusimamia fedha, kwa sababu hiyo italeta utulivu katika familia. Na madhara mengine ya kukosa nidhamu ya fedha ni kukosa maendeleo binafsi.
Kwa sababu ili uweze kujiendeleza kwenye taaluma au kupata maarifa zaidi unahitaji fedha. Mimi nakumbuka wakati nabadilisha career yangu kutoka engineering kwenda kwenye entrepreneurship, nimetumia hela nyingi mno. Nyingi mno, kwa sababu kuna kozi zingine huwezi kuzipata, siwezi kurudi chuo. Inabidi nisome ni kama extra curricular, naenda kwenye vyuo vingine vya nje nasoma online. Hela. Sasa kama hukupanga kwamba mwaka huu nataka niongeze elimu fulani, maarifa fulani. Na maarifa kama haya ambayo mimi nafundisha ni very expensive. Yana hela nyingi. Kwenye shule inawezekana ikawa ni ada ndogo. Lakini hii ya kuja kufundishwa na mtu ambaye tayari alishafanya na akapata matokeo, huwa ni gharama. Kwa hiyo lazima utengeneze utaratibu wa kutunza fedha kwa ajili ya malengo fulani. Kwamba mwaka huu nataka nitunze fedha miezi 6 nisome kitu fulani. Nataka nitunze fedha muda fulani nifanye jambo fulani. Bila hivyo itakuwa ni migogoro kwenye familia.
Itakuwa ni migogoro mikubwa sana.
Tumalizie na faida za usimamizi mzuri wa fedha.
Kabla hatujamalizia tusome kwanza message mbili tatu kwa ajili yako, au sio bana?
Okay, sawa. Thank you.
Unasema mimi ni kinyozi hapa Kyela Mbeya. Swali langu ipo hivi, ninawezaje kuitumia hela ambazo ninazozipata hapa saloni? Niite Credo, yani anawezaje kuzitumia pesa ambazo anazozipata pale saluni?
Malengo yake ni nini na hela anazozipata anatakiwa atenge sehemu ya hela anayoipata kwa ajili ya kuwekeza sehemu. Kuna sehemu za kuwekeza kuanzia 10,000. Kila ukipata 10,000 unaweka.
Ndio.
Hata kama unapata 2,000 unazitunza kwenye kibubu, zikifika 10,000 unaweka sehemu inayozaa.
Unasema somo limeeleweka by Clever from Kagera, Tanzania. Si ndio? Naomba uulize swali lolote leo. Tunataka tumebakiza kama dakika kadhaa hivi ya kusoma maswali, au sio bana?
Yeah. Namalizia alafu tutawachia maswali pia ya waweze, na hata na wao wanaweza kauliza pia.
Yeah, nao pia unaweza kauliza maswali pia.
Sasa hapa nitaenda haraka kidogo.
Yeah.
Faida za usimamizi mzuri wa fedha, moja ni amani ya moyo. Ukishakuwa na hela hauna madeni madeni, unakuwa na amani ya moyo. Alafu ukishakuwa na amani ya moyo, kumbuka akili inakaa moyoni, haikai kichwani. Kwa sababu hiyo akili itafanya kazi vizuri. Moyo ukivurugwa, akili haifanyi kazi. Kwa sababu akili inakaga moyoni, sio kichwani. Kwa hiyo ubongo kazi yake ni kutafasiri akili inachokifanya. Kwa hiyo utakosa amani ya moyo kwa sababu akili imevurugwa na kwa sababu inakaa moyoni, kwa sababu una madeni kila siku, huna amani. Lakini pia ukiwa na usimamizi mzuri wa fedha utakuwa na kujiamini na unaweza ukadhibiti maisha yako. Mtu yeyote ambaye hayuko financial stable anashawishika na vitu vidogo vidogo, anaweza kaingizwa kwenye vitu vya hatari hatari kwa sababu anapambana ili aweze kupata fedha, aweze kuwa na utulivu. Kwa hiyo ukishakuwa na fedha ukajitengenezea utaratibu wa kuwa una save fedha kwa ajili ya emergency, unatunza fedha kwa ajili ya mipango fulani, fedha ikiwepo unakuwa na utulivu wa moyo, lakini pia unaweza kudhibiti maisha yako, hutadanganywa danganywa, hasa watoto wa kike
Kina Salma.
ni shida. Lakini pia unaweza kusaidia wengine na kutoa kwa hiari. Sio, tunaelewana?
Tunakuelewa vizuri.
Sasa kuna maswali hapa. Umewahi kupanga matumizi ya pesa yako kabla haijaingia? Swali la kwanza. Ndiyo, hapana, na kwa nini? Unapopata pesa unafikiria kwanza nini? Mahitaji au malengo? Hilo ni swali tukujiulize. Ukipata hela tu pa, nini unawaza? Mahitaji au malengo?
Mimi vyote kwa pamoja. Yaani kwa mfano sasa hivi nina mtoto. Nishaambiwa labda yeye sijui hapa anaumwa hospitali, mahitaji hospitali.
Ni hatari sana, ni hatari sana Msiri, kila ukipata hela unawaza matumizi.
Lakini pia
Ni hatari sana.
yaani vyote vinakuja kwa pamoja. Yaani najaribu kuvibalance. Kwa mfano leo tumeanza kipindi saa ngapi? Mimi nimekuja hapa saa 9:30, producer wangu alikuwa ananipigia simu.
Yes.
Lakini kwa hapa napaswa niwe saa 9. Lakini sio kwamba nilikuwa misele, nilikuwa kwenye sehemu majukumu yangu mengine. Kwa hiyo najaribu kufanya vile vitu kubalance.
Sasa nakwambia hivi Msiri, unapopata pesa unafikiria kwanza nini?
Yeah. For me lakini.
Mahitaji au malengo? Hilo ni swala ambalo unatakiwa ujue na jibu lake ujue kabisa kwamba kwa nini unawaza mahitaji na sio malengo. La tatu, umewahi kuishi kwa mkopo hadi mwisho wa mwezi na kwa nini?
Mimi kwenye mikopo sijawahi.
Lazima ujiulize kwa nini unaishi kwa mikopo hadi mwisho wa mwezi.
Wa mwezi, yeah.
Sasa hii ni changamoto ambayo nataka niwaachie wana, na tukikutana kipindi kinachofuata waje na wawe wamefanyia kazi changamoto. Cha kwanza unatakiwa uandike mapato yako yote ya mwezi huu. Andika matumizi yote unayopanga kuyafanya. Alafu linganisha, je, unaishi kwa bajeti au kwa mazoea? Maana yake unatakiwa upange mapato yako yote na upange na matumizi, alafu ujaribu kutoa, upate uchukue mapato, utoe matumizi, uone unaishi nje au ndani ya bajeti.
Wiki ijayo tutazungumzia chanzo cha mapato, jinsi ya kutambua na kuongeza mapato yako, ambao sehemu moja wapo ilikuwa ni hii somo tunaenda miezi karibia 4 tunajifunza mambo ya fedha.
Nne sawa.
Kwa hiyo hapa sasa wanaweza kauliza maswali tukawajibu, na hayo maswali ambayo nimewaachia wahakikishe wana majibu yake.
Huyu anasema vikaka, mimi ninaandika matumizi, naandika mpaka matumizi yangu ya siku nzima. Swali langu, je, kutunza fedha ni sahihi kuliko kuwekeza? By Kalamu kutoka Geita. Huyu hapo Kalamu.
Kutunza fedha sio kuzuri kuliko kuwekeza. Ukitunza fedha haiongezeki, ukiwekeza hela inaongezeka. Lakini katika kuwekeza kuna sehemu ambayo unatakiwa uwekeze, tutajifunza huko mbele, ambapo hela yako unaweza ukaipata kwa haraka lakini ikiwa inaongezeka.
Sawa. Abdul Shop kutoka Singida, nimependa sana hiyo elimu. Jamaa ameniboreshea sana japo hilo swala huwa nazingatia, ila kaniongezea elimu. Au sio bana?
Very good.
Aha, huyu hapa anasema dadi bwana dabwi wigwi dadi bwana dadi wa Wingwi Pemba, asanteni kwa kipindi kizuri, mmeelimika sana. Huyu hapa anasema hivi, nikipata hela nawaza mahitaji kwanza. Saa nyingine unakuwa umebanwa, unakuta mahitaji ni mengi kuliko kipato.
Umebanwa na nani?
By Clever Francis from Kagera.
Umebanwa na nani?
Je?
Unatakiwa utengeneze mpango wako wa matumizi kabla ya mapato, ili mapato yakija, au utafute mapato kulingana na matumizi, ili utafute hela inayoendana na matumizi yako.
Elimu yako ibariki mwalimu, Mungu akubariki. By Jasper Gosbati from Bwema.
Kuna mmoja amenitumia message anasema hapa anaomba kujua maana ya utashi. Utashi maana yake ni uwezo wa kujiamulia wewe mwenyewe mambo bila kuingiliwa na mtu.
Kujiamulia ya sure. Umeona? Aha, huyu hapa anasema Shija Masanja kutoka Mwanzo Mgumu Mahenge. Kweli kaka, munayo yaongea kweli hapo. Shukrani kwa
Kutukumbusha.
Naitwa Buluda Shashi kutoka Mlimba. Nauliza, mimi nina pesa ila nashindwa kuzitunza, naomba unifundishe jinsi ya kuzitunza. Hebu bwana Shashi nizilete kwanza hapa nikutoa.
Eti ana pesa anashindwa kuzitunza.
Bwana Shashi, bwana, ni dakika 47 tangu ilipotimu saa 11. Ina maana saa 12 kasoro. Bana, huyu hapa jamaa kashajishindia jiwe lake 100,000 taslim, ambayo sasa na yeye kaipata hiyo 100,000, anaenda kuangalia matumizi au malengo. Kabenda, mtu kama huyu anaangalia nini cha faster faster, kashinda la kacheke.
Si ndio yale ilikuwa tunasema kwamba hela ikija hata kama hujapanga matumizi utaipeleka kokote.
Au sio bana?
Lazima upange matumizi hata kama huna mia, kwa sababu mwisho wa siku unayahitaji, na ukiyaona yale matumizi yatakufanya ujitume kutafuta ili uweze kuyakabili.
Sawa sawa.
Yep.
Tumemaliza ngo ya kwanza wiki hii hapa.
Yep. Yep.
Message ni nyingi na nyingine tutakuja kuzisoma wiki ijayo, ambao maswali tuliyoachia. Tunachotakiwa kufanya tu ni kufahamu maswali ambayo mwalimu kayaacha, na tukirudi tunajijibu, alafu tunaendelea tena, si ndio?
Yep.
Lakini tuendelee kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram Msiri na Wana Show, au vipi? Au ukurasa wangu binafsi Msiri Brain, Msiri underscore Brain TZ, au sio bana?
Yep.
Kabenda.
Mimi bwana, Instagram ni Engineer Kabenda Balete, lakini pia unaweza kunipata kwa 0743 11 96 99, 0743 11 96 99.
Basi haina noma mzee wangu, mimi nikutakie siku njema, au vipi?
Thank you. Yep.
Maandalizi mema. Na mimi sasa hivi nishakuwa mshua, kwa hiyo lazima niwaiwai pale.
Ushakamshua. Nenda bwana ukahakikishe baby ana nini?
Fanya basi. Ba mkubwa hela Pampers.
Hamna shida. Tukitoka nje tu na kutoa Pampers kaa 10 hivi.
Au sio bwana? Kama bado tunaenda kuokota hela Pampers kwa Robi pale bwana. Shout out sana kwa Robin Ngonyani, au sio bana? Producer Popa Switcher, au sio bana?
Kwani unapata Pampers ngapi?
Ya Pampers. Ah jamani, bwana Salma kaanza. Bwana nimepata hela Pampers.
Kampelekee Salma bwana.
Au sio bwana?
Mabeba mkubwa amefurahi sana kuja duniani. Naamini atafanya mambo makubwa kuiweka hii dunia sehemu nzuri ya kuishi.
Atakuwa kiongozi bora sana.
Exactly.
Na atapita pale ambapo babake nimemtengenezea njia, au sio bana?
Yeah.
Kwa hiyo nina imani kabisa hatakuwa na maisha ambayo Yanaweza kuwa ya tabu kama sisi ambao tuliamua kutengeneza njia zetu wenyewe.
Yeah. Ya, na hilo ndio tatizo kubwa Msiri, kwamba mtu yeye alihaso, anataki watoto wake anatamani watoto wake wasihaso, lakini hajaweka mkakati huo wa kuhakikisha hawahaso.
Hawahaso.
Kwa hiyo wanajikuta wanahaso.
Wana haso.
Ndio maana tunawafundishana mambo haya ya usimamizi wa fedha.
Ya usimamizi wa fedha. Kwa hiyo yani kama tumeweza kuweka jina la Msiri, Salma Msiri kwa pale, mtoto wa Msiri, kwa hiyo kwenye system, kwenye nini, lakini natamani sana uwezo ndo uongee wa binti yangu.
Yeah. Yeah.
Yaani mtu asimchukue tu kwa sababu ni mtoto wa Msiri, ana uwezo, na mimi nitahakikisha kabisa anakuwa katika maadili ya kujitambua, kwa sababu mwanamke katika dunia hii ukiacha kujitambua tu ndio shughuli imeisha, au sio bana? Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, mmoja kati ya zawadi kubwa ambayo amenipa kwenye maisha yangu ni mimi kuwa baba.
Yep.
Ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani, nilikuwa natamani kuwa baba for real, yani namuona mwanangu, mke wangu na vitu vingine.
Ukishaanza kuona unatamani kwa baba, maana yake roho ya uhuni imeisha.
Ami way back, lakini tunakumbuka kitambo sana mimi, sema ndo hivyo.
Unaanza kuwa mtu mzima.
Mimi mtu mzima kitambo ya. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa sababu kaamua kunipa binti, au sio bana?
Okay.
Maana yake ni kwamba natakiwa nihakikishe anakuwa katika misingi imara, au sio bana?
Yeah.
Kwa hiyo nampenda mama yake, nampenda mtoto wangu pia, au vipi, na nampa hongera pia.
Yeah. Mpe hongera Mama Salma pia. Yeah.
Kwa hiyo all in all ninafurahi kwa sababu biography yangu imebadilika.
Great.
Yaani nimetaka kile ambacho nilichokuwa nakitaka kwa Mungu. Kwa Mungu anijibu maombi yangu mengi sana, na moja ni kuwa baba tu. Hilo linatosha. Kwa hiyo naamini riziki yangu zitaongezeka zaidi na zaidi. Na utulivu kazini utaongezeka kwa sababu kitu
Okay. Si tusemeje sasa?
Hii hapa ngoma ni ya Disaster, inaitwa Karibu Duniani, au sio bana? Na mimi na dedicate kwa mwanangu. Mimi naitwa Msiri Brain, tuonane wiki ijayo. Huyu hapa anaitwa Disaster Vina, ngoma inaitwa Karibu Duniani. Nilikuwa na Engineer Kabenda. Asante sana kwa wewe kwa kuchukua muda wako kutusikiliza kuanzia saa 9 mpaka sasa hivi saa 12 kamili. Shout out pia kwa washikaji zangu wote wa Mombasa, Nairobi, tulikuwa pamoja. Shout out pia kwa Aikal Mushi, au vipi? Shout out pia kwa Isla Al-Hadi kwa kuweza kufunga ndoa, au sio bana? Shout out pia kwa wewe ambaye umekuwa bega kwa bega, umenifollow na una comment na una like. Mimi naitwa Msiri, mpaka wiki ijayo. Hii hapa ni Bongo FM, Msiri na Wana ndio show tunamalizikia nalo hapa. Bye bye.